Jumamosi tarehe 2 Machi 2024, Baba Mtakatifu Francisko ametoa ujumbe wake kwa ajili ya siku ya kwanza ya watoto duniani inayotarajiwa kufanyika mjini Roma tarehe 25 na 26 Mei 2024. Ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili tarehe 8 Desemba 2023 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, ambapo Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwa furaha kuu alitangaza tarehe hizo kuwa ni siku ya watoto ulimwenguni itakayoadhimishwa kwa mara ya kwanza mjini Roma. Maadhimisho haya yanaratibiwa na Baraza la Kipapa la Utamaduni na Elimu. Katika ujumbe huo, Baba Mtakatifu Francisko kuelekea siku hiyo anabainisha kwamba, wapendwa watoto wa kike na kiume, inakaribia siku yenu ya kwanza ya kimataifa ambayo itakuwa jijini Roma tarehe 25 na 26 Mei ijayo. Kwa njia hiyo nimefikiria kuwatumia ujumbe na ninayo furaha kwamba mnaweza kuupokea na kuwashukuru wote ambao watajitahidi kufanya kila njia muweze kuupokea. Ninawaelekea awali ya yote binafsi, wewe mpendwa mtoto msichana na wewe mpendwa mtoto mvulana, kwa sababu wewe ni mwenye thamani machoni pa Mungu kama Biblia inavyotufundisha na kama Yesu mara nyingi anavyojionyesha. Na wakati huo huo, ujumbe huu ninawatumia wote kwa sababu wote ni muhimu, kwa sababu pamoja wa karibu na wa mbali mnaonyesha shauku ya kila mmoja ya kukua na kujipyaisha. Mkumbuke kuwa sisi wote ni watoto na ni ndugu, na hakuna anayeweza kuishi bila mtu ambaye anamweka duniani, na wala kukua bila kuwa na wengine ambao ni kutoa upendo na kupokea upendo. Hivyo ninyi nyote, wasichana na wavulana, furaha ya wazazi wenu na familia zenu pia ni furaha ya ubinadamu na ya kanisa, ambalo kila mmoja wenu ni kama kiungo katika mnyororo mrefu sana uliotoka zamani hadi wakati ujao na ambao unashughulikia dunia nzima. Ndiyo sababu ninapendekeza kwamba msikilize kwa makini historia za watu wazima, kuanzia mama zenu, baba, babu na bibi zenu. Na wakati huo huo tusiwasahau wale ambao miongoni mwenu bado ni wadogo sana, ambao tayari wanajikuta wanapambana na magonjwa na shida hospitalini au nyumbani, wale ambao ni waathiriwa wa vita na vurugu, wale wanaohangaika na njaa na kiu, wanaoishi mitaani, wale wanaolazimishwa kuwa askari au kukimbia kama wakimbizi, kutengwa na wazazi wao, wale ambao hawawezi kwenda shule, wale ambao ni waathiriwa wa magenge ya uhalifu, madawa ya kulevya au aina nyingine za utumwa na nyanyaso. Kwa kifupi, wale watoto wote ambao utoto wao bado unaibiwa kikatili leo hii. Wasikilize, au tuseme tuwasikilize, kwa sababu katika mateso yao wanazungumza nasi juu ya ukweli, kwa macho yaliyotakaswa na machozi na kwa tamaa hiyo ya uthabiti wa mema ambayo huzaliwa ndani ya mioyo ya wale ambao wameona kweli jinsi uovu ulivyo mbaya. Ndugu msikilizaji, Baba Mtakatifu Francisko anaendelea katika ujumbe huo akiwaelekea watoto kwamba, rafiki zangu wadogo, ili kujipyaisha sisi wenyewe na ulimwengu haitoshi kuwa tuko pamoja sisi kwa sisi, ni lazima kuunganishwa na Yesu. Tunapokea ujasiri mwingi kutoka kwake, yuko karibu daima. Roho yake hututangulia na hutusindikiza kwenye njia za ulimwengu. Yesu anatuambia, tazama ninayafanya yote mapya. Ni maneno ambayo nilichagua kama kauli mbiu ya siku yenu ya kwanza ya watoto duniani. Maneno haya yanatualika kuwa wepesi kama watoto katika kushika mambo mapya yanayoletwa na Roho ndani yetu na kutuzunguka. Tukiwa na Yesu tunaweza kuota ubinadamu mpya na kujitolea kwa ajili ya jamii yenye udugu na makini zaidi kwa nyumba yetu ya pamoja, tukianza na mambo rahisi kama vile kusalimia wengine, kuomba ruhusa, kuomba msamaha, kusema asante. Dunia inabadilishwa kwanza kupitia na vitu vidogo, bila kuona aibu, kuchukua hatua ndogo tu. Kwa hakika udogo wetu unatukumbusha kwamba sisi ni dhaifu na kwamba tunahitajiana sisi kwa sisi kama viungo vya mwili mmoja. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, Baba Mtakatifu Francisko akiendelea na ujumbe huo anasema, na kuna zaidi. Kiukweli, watoto wapendwa, wasichana na wavulana, hatuwezi hata kuwa na furaha peke yetu, kwa sababu furaha inakuwa kwa kiwango ambacho tunashirikishana. Inazaliwa na shukurani kwa zawadi ambazo tumepokea na ambazo sisi hushiriki na wengine. Tunapoweka tu kile tunachopokea kwa ajili yetu wenyewe au hata kutupatia hasira ili kupata hicho au zaidi. Kiukweli, tunasahau kwamba zawadi kubwa zaidi ni sisi wenyewe. Kwa kila mmoja wetu, sisi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Zawadi nyingine ndiyo ni muhimu, lakini ni kuwa pamoja tu. Tusipozitumia kwa hilo, tutakuwa haturidhiki na hazitatutosha kamwe. Walakini ikiwa mko pamoja na kila kitu ni tofauti. Fikirieni kuhusu marafiki zenu, jinsi ya ajabu ya kuwa pamoja nao nyumbani, shuleni, katika parokia, katika mikutano, kila mahali, kucheza, kuimba, kugundua mambo mapya, kufurahia wote pamoja bila kumwacha mtu yoyote nyuma. Urafiki ni mzuri na ukua hivyo tu katika kushiriki na kusamehana kwa uvumilivu, ujasiri, ubunifu na maono, bila uoga na bila ubaguzi. Kwa hili Baba Mtakatifu Francisko anasisitiza tena kwamba, na sasa ninataka kuwapa siri muhimu. Ili kuwa na furaha ya kweli kunahitajika kusali, kuomba sana kila siku, kwa sababu sala inatuunganisha moja kwa moja na Mungu, inajaza mioyo yetu na mwanga na joto, na inatusaidia kufanya kila kitu kwa uaminifu na utulivu. Yesu pia alisali kwa Baba kila wakati. Na je, mnajua alimuitaje? Katika lugha yake alimuita tu Aba, ambayo ina maana ya Baba. Hebu tufanye pia hivyo. Daima tutahisi yuko karibu nasi. Yesu mwenyewe alituahidi hili alipotuambia, walipo wawili na watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Wapendwa wasichana na wavulana, mnajua kwamba mwezi Mei kutakuwa na wengi wetu jijini Roma, sawa na ninyi, ambao watakuja kutoka duniani kote. Na kwa hivyo, ili kujitayarisha vyema, ninapendekeza kwamba muombe kwa kutumia maneno yale yale ambayo Yesu alitufundisha ya Baba Yetu. Sali sala hii kila asubuhi na kila jioni, na kisha pia na familia yenu na wazazi wenu, kaka na dada na babu na bibi. Lakini sio kama aina ya mtindo, hapana. Ni kufikiria juu ya maneno ambayo Yesu alitufundisha. Yesu anatuita na anataka tuwe wahusika wakuu pamoja naye wa siku hii ya ulimwengu, wajenzi wa ulimwengu mpya wa kibinadamu zaidi, wa haki na amani. Yeye alijitoa msalabani ili kutukusanya sisi sote katika upendo. Yeye aliyeshinda kifo na kutupatanisha na Baba anataka kuendeleza kazi yake ndani ya kanisa kwa njia yetu. Fikirini juu yake, hasa ninyi mnaojitayarisha kupokea komunyo yenu ya kwanza. Wapendwa, Mungu ambaye ametupenda siku zote ana mtazamo kwetu wa baba mwenye upendo na mama wa pole zaidi. Hatusahau kamwe, na kila siku hutusindikiza na kutufanya upya kwa Roho wake. Pamoja na Maria Mtakatifu na Mtakatifu Yosefu, tuombe kwa maneno haya: Njoo Roho Mtakatifu, utuoneshe uzuri wako unaoonekana katika nyuso za wasichana na wavulana wa duniani. Njoo Yesu, ufanyaye yote kuwa mapya, kwamba wewe ndiye njia inayotuongoza kwa Baba. Njoo ukae nasi. Amina. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko umetiwa saini mjini Roma tarehe 2 Machi 2024 kwa ajili ya watoto wote duniani, na sisi tunawasambazia na nyinyi mwasambazie watoto wote, ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata ujumbe huu wa Baba Mtakatifu Francisko anaomwelekeza yeye na kwa watu wote. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.